Mtaa wa Bwawani kata ya Kijitonyama umewataka wafanyabiashara na wamiliki wa nyumba katika mtaa huo kuhakikisha wanazingatia suala la usafi wa mazingira kwa kuhakikisha wanaweka vitupia taka ili kuepukana na uchafuzi wa mazingira. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akiongea na Kurasa, Felucianus Kamkala, amesema watakaokiuka agizo hilo upo uwezekano wa kuwachukulia hatua za kisheria kwa kuwa zipo sheria zinazowataka kufanya hivyo.
Kwa hiyo mimi ninachowaomba wananchi ambao tunaenda kuwasisitiza na wafanyabiashara wa ndani ya eneo la mtaa Bwawani, kata Kijitonyama, kwamba mfanyabiashara yoyote anayejua anafanya biashara ndani ya mtaa wa Bwawani, kata Kijitonyama, ana duka au ana nyumba, eneo lake la nyumba, ni lazima ahakikishe ameweka dustbin, kwa sababu hiyo ni sheria, sio ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hapana. Ni lazima awe ana dustbin mbele ya duka lake. Pale anapokuona amefanya usafi, amefagia au aidha amepata kitu chochote kinachoashiria ni uchafu, aweke kwenye dustbin lake. Wasipofanya hivyo, ina maana sheria zile ndogo ndogo ambazo zimetungwa na manispaa zitachukua mkondo wake. Sisi tutachukua hatua, watapelekwa manispaa au watapelekwa kwenye mahakama za site kwenda kuchukuliwa hatua jinsi ilivyo sheria za manispaa zinavyosema.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kijiji cha Bunango kata ya Bugarama halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamejitolea nguvu kazi katika ujenzi wa chuo cha VETA, hatua ambayo itasaidia kuwawezesha vijana kupata ujuzi na kujiajiri wenyewe na kukuza uchumi wao na taifa. Ujenzi wa chuo cha VETA katika kijiji cha Bunango utakuwa ni chachu kubwa maendeleo kwa wananchi wa halmashauri ya Msalala na kupunguza tatizo la vijana kuzurura hovyo mitaani. Kutokana na umuhimu huo, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wameamua kushirikiana na wananchi kuanza ujenzi huo.
Kwa hii VETA itaweza kunufaisha si kata ya Bugarama tu, lakini wananchi wote wa jimbo la Msalala na halmashauri ya Msalala. Shughuli hizi zinazofanyika na sisi tuendelee kutoa nguvu yetu.
Kwa fedha za awali mradi huu una zaidi ya milioni 200, zaidi ya milioni 200 kwa sasa kwa hatua ya awali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hizo pesa zinaweza zikawa zikatosheleza au zisitosheleze, inategemea na pia mfumuko wa bei kwa sasa. Kwa hiyo tuna hatua ya awali kwa jengo la utawala, jengo la karakana na choo.
VETA itasaidia vijana wetu, watoto wetu wa kike na wa kiume kuhakikisha kwamba wakitoka kwenye masomo yao ya sekondari wanaingia hapa kujifunza ujuzi na utaalamu mbalimbali.
Tunajenga chuo cha VETA ili kupata kizazi chenye utaalamu. Ina maana kizazi hiki kitakapokuwa na utaalamu kinaweza kikatusaidia sisi sasa hapo ambapo tutakuwa tumeshakuwa wazee, watoto wetu wanaweza kuendesha madampa, wanaweza kufanya vitu mbalimbali mgodini kwa ajili ya kuchakatua vitu mbalimbali.
Tegemea kumaliza muda majengo yote kwa muda uliopangwa. Mpaka sasa tuna asilimia kama 25 na 30. Tumeshamaliza foundation, tumeshafunga ground beam na tumeshamwaga zege majengo yote mawili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ikiwa ni katika kumaliza adha ya upatikanaji wa maji, serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imeanza utekelezaji wa mradi wa maji katika kijiji cha Maalon, halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, unaogharimu bilioni 1 na milioni 400, ambao utamaliza changamoto ya wananchi kutembea zaidi ya kilomita 20 kutafuta huduma ya maji. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa utekelezaji wa mradi huo wa maji katika kijiji hicho, mkurugenzi wa kitengo cha uchimbaji wa visima vijijini amesema lengo lao ni kuchimba visima 13 ikiwa ni katika kumtua mama ndoo kichwani.
Nimekuja mimi mwenyewe, sijatuma mtu, nimekuja kukagua nione kazi inakwendaje. Kazi inakwenda vizuri, na hapa tutachimba visima 13. Kuna shida kubwa ya maji, wananchi wa hapa walikuwa wanaenda hadi kilomita 20 kutafuta maji. Mnaweza mkapata picha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri ameona inafaa sana wawaletee mradi wa maji ambao unagharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Kwa hiyo lengo ni lile, kumtua ndoo ya maji mama kichwani, ndio lengo letu, hatuna jingine.
Tunaishukuru serikali kwa kutukumbuka kutuletea maji. Kwa kweli tulikuwa tunaenda umbali mrefu sana. Tulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Tunafata umbali mrefu sana. Tunaenda na punda, tunarudi hadi saa 10. Bado tu hatujapata maji. Hivyo hivyo mifugo walikuwa wanateseka sana kupata maji.